Sawa eh? Wa udkhila alladhina amanu, sasa inakuja kutaja waumini. Wakati makafiri weshaingia motoni, bosi wao anawahutubia huku, wa udkhila alladhina amanu, na wataingizwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya wema, jannati, pepo, tajri min tahtiha al-anharu, zinazopita chini ya majumba yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha, maamkizi yao watakayoamkiana kwenye pepo ni salamu. Maana tena salamu tu, assalamu alaikum, ndio maamkizi ya peponi. Wao kwa wao watamkiana hivyo, Allah atawamkia hivyo, malaika watawamkia hivyo. Hakuna mambo poa za asubuhi, vipi arbabu, sio hivyo. Wa udkhila alladhina, wataingizwa wale ambao amanu, walioamini, wa amilu salihati, na kufanya mema, jannatin, wataingizwa katika pepo, tajiri, zipitazo, min tahti, ya chini yake, la anharu, mito, khalidina fiha, wakae humo milele, biidhni rabbihim, kwa ruhusa au kwa idhni ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha, maamkizi yao humo peponi watavoamkiana, salam, watamkiana kwa kutoleana salamu. Anasema wa bikhilafi masiri dhalimina, kinyume na matokeo ya madhalimu, udkhila alladhina amanu, kinyume chake wataingizwa wale walioamini, wa amilu al-amal, na wakafanya matendo salihati mema, jannatin, wataingizwa katika pepo, tajiri, zipitazo, al-anharu, mito, min tahti kusuriha, chini ya majumba yake, wa ashjariha, na miti yake, makithina fiha abada, wakae humo milele, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola, wa haulihi, na kwa nguvu zake Allah. Yuhayyi, wataamkiana, baadhuhum ba'dha, wao kwa wao, watuhayyihimul malaikatu, na pia wataamkiwa na malaika, watuhayyihim rabbuhum, na pia wataamkiwa na Mola wao subhanahu, aliyetakasika, bisalami, kwa salamu. Ndio kiamkizi chenyewe. Wa bikhilafi masiri dhalimina, kinyume na matokeo ya madhalimu, kinyume cha matokeo hayo kuna matokeo mengine ambayo udkhila alladhina amanu, wataingizwa wale walioamini, waamilu la amal, na wakafanya matendo salihati mema, wataingizwa katika jannati tajri, pepo zinazopita, al-anhara, mito, min tahti kusuriha, chini ya majumba yake, wa ashjariha, na kwenye miti yake, makithina fiha abada, wakae humo milele, biidhni rabbihim, kwa ruhusa au kwa idhni ya Mola wao, wa haulihi, na kutokana na nguvu zake Allah atawapa pepo hiyo. Yuhayyi ba'dhuhum ba'dha, wataamkiana wao kwa wao, watuhayyihimul malaikatu, na wataamkiwa na malaika, watuhayyihim rabbuhum, na wataamkiwa pia na Mola wao subhanahu aliyetakasika, bisalam, kwa kutolewa salamu. Alam tara, haujaona wewe, kaifa dharaba Allahu mathalan, jinsi alivyopiga Allah mfano, kalimatan tayyiba, mfano wa neno zuri. Neno zuri ni la ilaha illa Allah, eh? Kashajaratin tayyiba, kalifananisha na mti mzuri. Mti mzuri manake ni muumini, sawa? Mfano wa la ilaha illa Allah kwa muumini, sawa. Mathalu kalimatin tayyiba, kalimatun tayyiba huna ni la ilaha illa Allah. Mfano wa neno hili kashajaratin tayyiba ni kama mti mzuri. Mti mzuri hapa anafananishwa nani? Muumini, kwamba neno lile kwa muumini likitamkwa basi inakuwa asluha thabitu. Huo mti mzuri asluha, mizizi yake, shina lake, thabitu, limeenda chini sana, maanake ni madhubuti sana. Wa far'uha, na matawi yake, fi samaa, yanakwenda na juu. Huu ni mfano jamani, wanaita tashbihi, eh? Hapa kuna ibra nyingi sana.
Kama tulivyosema, Allah anasema alam tara, hujaona wewe, kaifa dharaba Allahu, jinsi anavyopiga Allah mathalan, mfano wa kalimatan tayyiba, wa neno zuri. Neno zuri lafananishwa kashajaratin tayyiba, kama mti mzuri. Na mti mzuri hapa unaofananishwa ni mtende, sawa eh? Yani la ilaha illa Allah tupo eh? Inafananishwa kwa muumini, tuko pamoja? Kwa muumini ni kama nini? Mti wa mtende, ndio tayyiba, ambao mtende asluha thabitu, mtende shina lake linakuwa limeenda na chini. Si rahisi mtende kusikia sio umevuma upepo upepo mdogo mdogo umeng'oka, tofauti na migomba. Hata wewe tu ukipuliza kama una uhai kidogo hivi, ukiupuliza utakuta chini yote. Asluha thabitu, mtende shina lake limeenda na chini sana, manake uko madhubuti na mizizi yake yani inajitahidi sana katika kuchuma ile mizizi ya mtende. Mtende yani mizizi yake iko active zaidi katika kutafuta chakula, kujitafutia nini? Chakula na kinywaji. Inakunywa maji vizuri, halafu asluha thabiti, shina lake limezama chini, lakini wafaruha fi sama, matawi yake yamekwenda na juu sana, kiasi ambacho ina maana mtende unapata chakula chini vizuri, lakini pia na matawi yake juu yameenda na juu, pia na matawi yake pia yanakunywa maji kupitia umande. Kwa unapata juu na chini, alafu uko vizuri. Lakini mwisho wa siku mfano huu haukusudiwi mtende, eh? Kinachokusudiwa kalimatu tayyiba ni ile la ilaha illallah ilivyokuwa inavyotoka ile la ilaha illallah ndani ya moyo wa mwanadamu ambaye ni muumini, ndiyo shajarati yenyewe tayyiba. Tuko pamoja eh? Kwamba la ilaha illallah ikiwa imetoka kwenye mti mzuri ambao ni muumini, kwa maana imetoka ndani ya moyo, ile la ilaha illallah inakuwa asluha thabitu, shina lake limeenda chake ni la ilaha illallah, yani inakuwa imetoka ndani ya moyo, inakuwa haitamkwi hapa tu ulimini. Na madhal imetamka ni thabitu, asluha thabitu, imetoka ndani ya moyo, wa farua fi sama, matawi yataenda juu. Manake huu mti utatua nini? Utatoa matawi. Manake wewe kama umetamka la ilaha illallah kweli ndani ya moyo wako, ndani muumini, basi nawe utazalisha nini? Matawi. Sasa jiulize tu, unazalisha kweli au huzalishi? Kama unazalisha, basi ni shajaratun tayyiba, natoa matawi. Na hayo matawi yatolewayo nayo pia yanatafuta nini? Yanatafuta vile vile riziki, yanahangaika, hayatulii. Kule mbele asema tuti ukula kulla hinin biidhni rabbiha, eh? Mti huo unazaa matunda yake kila wakati, haina msimu kwamba sasa hivi hakuna, yanazaa. Kwa hiyo muumini aliyetamka la ndani ya moyo wake ataleta faida na atapata thawabu, la ile itamtatia thawabu kila muda, yeye itakuwa anapata thawabu. Ndio ile tuti ukula kulla hini biidhni rabbih. Alam tara, hujaona wewe, kaifa dharaba Allahu mathalan, jinsi Allah anavyopiga mfano wa kalimatan tayyibata, ya neno zuri. Neno zuri lafananishwa kashajaratin tayyibatin, kama mti mzuri ambao ni mtende. Asluha, shina lake mtende, thabitun, linakuwa limethibiti, limeshika vizuri chini, lakini wafaruha fi samai, na matawi yake yamekwenda juu, sio mbinguni eh? Samaa manake ni juu. Anasema alam taalam ayuha rasulu, hivi haujajua we mtume, kaifa dharaba Allahu mathalan, jinsi alivyopiga Allah mfano kalikalimatin tauhidi, mfano wa lile neno la tauhidi ambalo la ilaha illallah allati ambalo hiya ni la ilaha illallah, hina mathalaha, pale alipolifananisha neno hilo bishajaratin tayyiba, na mti mzuri ambao hiya nakhla, ni mtende. Jidhuha, kigogo chake au shina lake, Dharibun fil qarari, yani limeenda chini sana katika kuthibiti kwake, al-ardha, kwenye ardhi. Tashrabu lmaa, shina lake linakunywa maji vizuri, biurukiha, kwa kutumia mizizi yake ambayo tayyiba, ni mizuri. Lakini wa far'uha, matawi yake murtafi'u, yanaenda na juu, yananyanyuka, ila samaa, kwenda juu. Yashrabu, nayo pia yanakunywa maji, minan nada, kutokana na umande kule, yanatafuta umande, matawi yanakula. Wayastanshaqu lhawa, na yanapasukiwa na hewa tayibi iliyokuwa nzuri kabisa. Huo mti mzuri eh? Alam taalam, hivi haujajua wewe, ayuha rasul, wewe mtume, kaifa dharaba Allahu mathala, jinsi Allah alivyopiga mfano, likalimati tauhidi, mfano wa neno la tauhidi, allati, ambalo hiya lene lenyewe ni la ilaha illa Allahu. Haujajua wewe wakati gani? Hina mathalaha, pale alipolifananisha neno hilo, bishajaratin tayyibati, akalifanisha na mti mzuri ambaye hiya nakhla, ni mtende. Jidhuha, kigogo chake mtende au kishina lake, dharibun, limeenda sana, fil qarari, katika kuthibiti kwake, ardha, kwenye ardhi limeenda sana, kwa mtende unakuwa uko vizuri sana. Tashrabu lmaa, unakunywa maji, biuruqiha tayyiba, kwa kupitia mizizi yake ambayo ni mizuri. Wa far'uha murtafi'u, na matawi yake yamenyanyuka, ila sama, kwenda na juu. Yashrabu minan nada, nayo yanakunywa huko maji kupitia umande. Wayastanshaqu lhawa, na yanapasukiwa na hewa tayibi iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa unakuta umtende unamea siku zote, na ndiyo maana katika miti ambayo inahimili ukame, mtende unahimili ukame katika miti inahimili ukame. Kwa nini unahimili ukame? Kwa sababu chini umekwenda vizuri, kwa hiyo mizizi yake yanapata kunywa maji vizuri. Lakini sasa tofauti na miti mingine ambayo yameota juu juu, pakikauka hapa juu ya maji yapata wapi? Ndio kama vile wewe umetia bomba lako umeunga sawa, wakifunga maji huna maji wewe utakufa kiu tu, haupati. Lakini sasa mtende mpaka ukose maji hii tena, maji uko chini tena yamekuwa kwa kweli kweli, kwa sababu ule umekwenda na chini sana na mizizi yake yameenda chini sana, kwa hiyo yanatafuta maji hata kwa masafa mbali sana inakunywa, na huku juu kuna umande inachukua, kwa hiyo inapata maji huku na huku, unakuwa uko vizuri mtende.